Nimepata fursa ya kupewa taarifa na uongozi wa hospitali ya Bugando, na kwa taarifa tulizozipata hapa, majeruhi wengi wanaendelea vizuri, ukiacha mmoja wawili ambao bado hali zao si nzuri sana, lakini madaktari wanajitahidi kuhakikisha wanawasaidia kuwarudisha katika afya yao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru uongozi wa hospitali ya Bugando, madaktari, manesi na wahudumu wote kwa kazi nzuri walioifanya toka jana baada ya kuletewa majeruhi wetu. Wako majeruhi ambao walikuja hawajitambui, hawaongei, lakini leo ni siku ya pili tu. Wale niliowaona nimezungumza nao na wamezungumza wenyewe, kwa hiyo inatia matumaini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea hawa ambao wako hospitali, tuwatie moyo wauguzi wetu waendelee kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu wetu, na mimi ni matumaini yangu kwamba kazi hii ya kuwatibu itakwenda vizuri na Mungu ataweka mkono wake, na bila shaka baada ya muda, hasa wale wanahabari wetu watarudi kuendelea na majukumu yao.
Tulipokea majeruhi 6 tangu jana, na kati ya hao 6 mmoja tena alipoteza maisha. Hao watano wanaendelea na matibabu vizuri kabisa na mmoja amesharuhusiwa. Ninasema tu kwamba kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika vifaa tiba na katika rasilimali watu, wagonjwa hawa jana tuliwapokea hali zao zilikuwa mbaya, lakini sasa hivi tunashukuru wanaendelea vizuri. Tumewafanyia vipimo CT scan na wengine MRI, lakini kuna baadhi ambao wamefanyiwa upasuaji mkubwa, lakini kuna wengine ambao wanaendelea kupata dawa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba hali zao zitaendelea kuimarika na tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia.